وسلم وبارك على عبده ورسوله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. قال المؤلف رحمه الله: والفكرة في الله بدعة، لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تفكروا في خلق، تفكروا في خلقي ولا تفكروا في الله، فإن الفكرة في الرب تقدح الشك في القلب. قال المؤلف رحمه الله تعالى، amesema mwandishi mtunzi Abu Muhammad Al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, walfikratu fillahi bid'ah, na kufikiri kwa Allah, kufikiri kuhusu Allah jalla wa ala ni bid'a. Liqauli rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tafakkaru fil khalqi wala tufakkiru fillah, fikirini katika viumbe na wala msifikiri kwa Allah tabaraka wa taala. Fa inna fikrata fi rabbi taqdahu shakka fil qalbi, hakika ya kufikiri kuhusu Mola au kufikiri kwa Mola au kumfikiri Mola Allah jalla waala kunaanzisha shaka katika moyo. Asharh, anasema Sheikh Fauzan hafidhahu Allah ta'ala, yajib ala almuslimi an yatajannaba at-tafakkura fi dhati Allah subhanahu wa ta'ala, ni wajibu juu ya Muislam kujiepusha na kutafakari katika dhati ya Allah azza wa jalla, watafakkura fi kaifiyati asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi, na kutafakari katika namna ya majina yake yalivyo na sifa zake na vitendo vyake. Lianna Allah jalla wa ala yaqul, kwa sababu Allah jalla wa ala anasema, ya'lam ma baina aydihim wama khalfahum, anajua Allah jalla wa ala yaliyoko mbele yao na yaliyoko nyuma yao. Wala yuhituna bihi ilma, lakini viumbe wake hawamdhibiti yeye kwa elimu, kwa maana hawamjui alivyo. Alaika al-iman billahi azza wa jal wa ta'dhima ar-rabbi subhanahu wa ta'ala, ni juu yako kumwamini Allah azza wa jal na kumuadhimisha Mola subhana, duna an tufakkira fi dhatihi, bila ya kufikiri katika dhati yake, wa kaifiyati asmaihi wa sifatihi, na namna gani alivyo majina yake na sifa zake. Unaelewana vizuri? Kwa pamoja? Dhati tunajua maana yake. Ha? Dhati nini? Ha? Yeye mwenyewe Allah jalla jalaluhu. Dhati unaweza kusema ni nafsu pia, kwa sababu neno nafsu pia lina maanisha dhati. Neno nafsi linamaanisha dhati.
Kwa hiyo Allah jalla waala anapojizungumza yeye mwenyewe, maana anazungumza yeye kuhusu nafsi yake. Kwa hiyo usitafakari kwa Allah jalla waala mwenyewe, hautamjua, wala usiumize kichwa chako kutafakari alivyo Allah tabaraka wa taala, sifa zake ziko namna gani, uso wake uko namna gani, mikono yake iko namna gani. Hautafikia katika natija, hautafikia kwenye matokeo. Tafakari kuhusu viumbe kwa sababu unaviona wewe. Tafakari kuhusu vitendo vyake kwa sababu unaviona, yani vile anavyoleta mvua, vile anavyolitoa jua mashariki na magharibi, vile anavyoleta usiku na mchana, vile anavyohuisha na kufisha na kadhalika na kadhalika. Hizi ni ayat. Kwa hiyo atafakkur fi ayat walaysa fi dhati rabbi tabaraka wa taala. Qawluhu liqawli rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kauli ya Imam Barbahari rahimahullah amekataza haya kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tafakkaru fil khalqi wala tafakkaru wala tufakkiru fillah. Fikirini katika viumbe na wala msifikiri kwa Allah jalla wa ala. Ay tafakkaru fi makhluqati llah wa ayati llah, yani tafakarini katika viumbe vya Allah na aya za Allah alkauniya za kimaumbile, tadullukum ala qudrati llah, zitakuonyesheni juu ya uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Faya ajaban yu'sa al-ilahu am kaifa yajhaduhu al-jahid, e ajabu iliyoje, anaasiwa Allah au vipi anampinga mpingaji. Wa fi kulli shay'in lahu aya, na katika kila kitu kwake kuna aya, yani kuna alama ya kuwepo na kuonyesha uwezo na utukufu wa Allah tabaraka wa taala katika kila kitu. Tadullu ala annahu wahidun, alama hiyo inaonyesha juu ya kwamba yeye mmoja pekee. Tadullu ala annahu wahidun, inaonyesha juu ya kwamba yeye Allah jalla waala ni mmoja pekee. Faya ajaban yu'sa al-ilahu am kaifa yajhaduhu al-jahid, hili ni shairi. Ajabu iliyoje, anaasiwa Allah au vipi anampinga mpingaji. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun, hali ya kuwa katika kila kitu kuna alama, kuna aya. Tadullu ala annahu wahidun, inaonyesha kwamba yeye mmoja pekee. Fa anta tufakkir fil ayati alkauniyya, wewe unatakiwa kufikiri katika aya za kimaumbile. Min as-samai wal ard, kutoka mbinguni mpaka ardhini, waljibali wal ahjari wal ashjar, na miti na milima na miti na mawe na miti, walbihar na bahari, walmakhluqat, pamoja na viumbe vingine. Liyastadilla biha ala azamati alkhaliqi subhanahu wa ta'ala, ili kufanya kwako hivyo kuwe ni kwenye kukuonyesha wewe juu ya adhama, ukubwa wa muumbaji Allah subhanahu wa ta'ala. Kweli, lakini haya kama anavyosemwa na ahlul ilmi, masala ya tafakkur katika masala haya ni masala ya akili. Kuna mtu tangu kazaliwa mpaka atakufa hajawahi kutafakar hii mbingu namna ilivyo, ukubwa wake. Miaka na miaka haijawahi kutokea siku pakadondoka kipande kwamba imechakaa pahali. Ikiwa hii mbingu ni kubwa kiasi hichi, bahari yenye kina kirefu ni kubwa kama wanavyosema wataalamu, sehemu ya dunia iliyokuwa kavu ni ndogo sana, wanasema ni kama robo ya ukubwa wa dunia, lakini robo tatu yote ni bahari.
Lakini pia hiyo sehemu ndogo iliyokuwa kavu ambayo ndio wanaishi viumbe, na maeneo mengine pia hawaishi viumbe. Ziko sehemu ambako hakuna viumbe kabisa, kuna visiwa hawajawahi kuishi viumbe na wala hawajawahi kufika maeneo hayo viumbe. Lakini pamoja na udogo huo, bado chini ya vipande hivyo vya ardhi kuna bahari pia. Huu kubwa peke yake, na wewe kufikiri kwamba unaweza kufanya asivyotaka yeye na ukaamua ukafanya, au unaweza kuacha amri yake, basi inaonyesha ni udogo wa akili. Yaani akili ikiwa ndogo, basi mtu anaweza kufanya jambo la hatari. Lakini wallahi ukiangalia ayatullah utagundua kwamba hakuna maasi hata madogo ambayo mbele ya Allah Jalla waala wewe unaweza kuwa jasiri kuyafanya. Utaishi kwenye makatazo daiman wa abadan, bali utatekeleza amri zake bila ya kuogopa nani atasema nini, kama walivyokuwa masahaba ridwanullah alaihim. Miongoni mwa sifa zao, la yakhafuna laumata laim, kwa haogopi lawama mwenye kulaumu. Allah azza wa jalla amewasifu mwenyewe waja wake wema, haogopi lawama mwenye kulaumu, wala hawashangai kwamba fulani atasema kadha, fulani atalaumu kadha. Hawa habari hiyo. Panapotokezea mambo ya kumridhisha Allah jalla waala, hawaangalii nani anasema nini au watu gani watashangaa namna gani.